E-Newz.
Ladies and gentlemen, when the bell rings, Hall of Fame boxing.
Uppercut chembe kidevu, lazima ukae na chana zaidi ya wembe kama mwerevu usinishangae.
Pambano kali la ngumi lijulikanalo kama Night of Knockouts itatikisa jiji la Dar es Salaam katika ukumbi wa Diamond Jubilee Ijumaa ya wiki ijayo na kutoa nafasi kwa watu wote kushuhudia mapambano makali kabisa kwa kutokea katika ndondi sambamba na burudani ya muziki. Tukio hili la aina yake itahusisha mapambano jukwani ya mabondia Karama Nyilawila na Thomas Mashali, Jafet Kaseba na Mada Maugo, Ashraf Suleiman na Joseph Rabot kutoka USA, na vilevile pambano kubwa kabisa Machi 27 watakutana Mohamed Matumla na Wang Zing kutoka nchini China. Kuhusu mpango huu, E-Newz tumeongea na Heavyweight MC Professor J ambaye atahusika siku ya tukio hilo, na hapa anaelezea juu ya usiku huo unaofahamika kama Night of Knockouts.
Wito wangu kwa mashabiki na kwa Watanzania kwa ujumla, tujitokeze kwa wingi tunapoona kwamba vijana wetu wanajitahidi kujiweka kwenye sehemu ambayo inapeleka sifa kwenye taifa letu. Sababu hili pambano la ngumi la tarehe 27 Jumamosi ya Mohamed Matumla na yule Mchina, lakini pia kuna mabondia wa Tanzania hapa hapa kama Kalama Nyilawila anacheza na Thomas Mashali, kuna Joseph Kaseba anacheza pia. Kwa hiyo wito wangu kwa Tanzania ni kwamba hii ni ajira kwa vijana wetu wa Tanzania. Mimi kama Professor J nitakuwepo asilimia zote, na kuna masurprise mengi yatafuata humo ndani. Kwa hiyo watu wakae tayari wajue kwamba Professor J atakuwa ndani ya nyumba, kwa sababu nimeamua kusupport kwa hali na mali. Muda mrefu sana na support box no matter what, lakini niko pamoja na watu wote wanaojua kwamba Professor J ni shabiki wa ngumi, wajumuike pale, tujumuike pamoja. Huwezi kujua, unaweza kusikia Professor J naye yupo kwenye ulingo na muangusha mtu kwenye raundi ya kwanza.
Hapo vipi? Uppercut chembe kidevu, lazima ukae na
Pambano hili limedhaminiwa na EastAfricaTV na East Africa Radio.
Faidi ukinikosa kwa bando sana sana utaishia Guantanamo. Eti we mtemi una nguvu kama Zumo, hata kama trake na kiwango mimi ni promo. S S S S S. Siponipata mimi then bwana, who's next?
Nami mimi naweza fanya hata leo iwe happy day.
Star mkongwe katika sanaa ya muziki siku hizi ametoa tathmini yake katika game ya muziki hapa Tanzania kwa sasa na kusema kuwa anafurahi kuona kukua kwake na vile ambavyo unaweza kumlipa msanii vizuri kwa sasa, angalizo lake likiwa ni kuachana kabisa na kunakili ladha kutoka Afrika Kusini na Nigeria. Siku hizi ambaye amewataka mashabiki wake kukaa tayari na ujio wa kishindo kutoka kwake akiwa chini ya usimamizi wa lebo mpya na ya nguvu kabisa Kaburu Records. Amesema ni wakati sasa wasanii wote wa Tanzania kushikilia cha kwao na kuwakilisha katika soko la kimataifa.
Mziki wa sasa ni mzuri kwa sababu watu wanapata pesa kupitia huo mziki. Kwa hiyo na maisha yetu walimwengu wote tunategemea pesa tuendeshe maisha. Kwa hiyo kama kitu kinaleta pesa basi ni kitu kizuri. Japo tumekuwa mabackbiter sana wa kuangalia Nigeria wamefanya nini tufanye biti zao, South Africa wamefanya nini tufanye biti zao, lakini hata Tanzania ni taifa kubwa, naweza tukawa pia na mlindimo wa mziki wetu fulani pia. Kwa hiyo ni mzuri, lakini still tujitahidi kuboresha, tufanye vitu vizuri zaidi na mapinduzi, na mziki wa Tanzania ufike kwenye level ambazo zinaweza ikapokeleka kimataifa zaidi.
Maelfu ya waombolezaji wameweza kujitokeza siku ya jana, wakiwepo viongozi wa serikali, wasanii na wadau wa burudani katika maziko ya star muziki Emmanuel Mayanja AK47 huko Mityana na kuacha rekodi aina yake kutoka tukio hilo la kuhuzunisha. Miongoni mwa umati waliojitokeza kumzika star huyo alifariki akiwa na umri wa miaka 25 tu, alikuwepo msanii Bebe Cool na mkewe Zuena, Mowzey Radio, Jack Pemba pamoja na Waziri Nyombi Ntembo ambaye alimwakilisha Rais Yoweri Museveni kati ya watu wengine wengi. Kwa majumuisho, safari ya mwisho ya AK47 ambaye ameacha watoto watatu wakiwepo mapacha wenye umri wa miezi 4 tu, kinakuwa ni hamasa kwa vijana kujituma kuyatafuta mafanikio na vile vile kutengeneza maana ya maisha yao kwa jamii inayozunguka. Rest in peace AK47 Chameleone. Be strong my brother.
Hello East Africa, naitwa Irene Uwoya, ni actress. Unaangalia E-Newz EastAfricaTV. Hala.
Unapata burudani hapa East Africa Television. Yeah, mnasemaje wana wote wa E-Newz? Katika alfa vyetu kuna baby hapa amependeza kabisa. Mwah! Anasema hello to my baba Faraj, my mother Faith, Aunt Vivi, Latifa, Usna, Saum, Grandpa Lali and Makombo. It's me Herman. Hala, thank you baby. Kuna mafans wangu hapa wa E-Newz wanasema naitwa Frankie Wovele, mwanafunzi wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Hala kwa wanafunzi wote wa uchumi katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Thank you my brother Frank, wasalimie sana wote hapo, mmetokeleza ile mbaya. Kuna baby hapa mwingine mwah, amependeza sana. Ni Elvin Godrick kutoka Mwanza. Big up kwa baba na mama yangu Makrina and bibi yangu Lea Manasi wa Dumila Morogoro, mji Kasorobali, au sio? Upendo daima, hapana chezea nyalifa, hapana chezea nyalifa. It's Friday. Yeah, nifikiri nitasahau. Have fun and keep on watching your station. Take care of yourself. I'll see you. It's me, Dominic Nyalifa. Have a lovely Friday. Yeah.
Naitwa James James, napenda kuwatakia hala wanafunzi zangu wa darasa la sita wa shule ya msingi Mkono wa Mara iliyopo Morogoro Kingolwira, nawatakia hala.
E-Newz.